Sukari? Sinasikia tu kulamba sukari. Ai, kwani kulamba sukari ni vibaya? Na hiyo jacket. Kwa nini umeivaa leo? Si ni ile baba aliniletea. Leo ndio umeona uvae? Si leo ndo nimesikia kuivaa. Wanjiru, usinipime ujinga. Kwani uko na mimba? Uko na mimba? Hey, uko na mimba? Hey mom, kwani mtu akilamba sukari akivaa jacket lazima akuwe na mimba? Sana tu wapi na anashindanga kwa nyumba. Unashindanga kwa nyumba. Asubuhi ulikuwa wapi? Mom, si asubuhi nilikuwa nimeenda choo hata sikumaliza dakika 2. Wanjiru, hata ndio nikupate, niliendaga choo hizo dakika 2. Saa hii uko wapi? Ndio huyu wewe hapa unaniambia pia ulienda choo. Sasa sikia unanisomea bure hata usikii simu yako ikilia. Iko wapi? Iko wapi? Ndio ina vibrate hapo. Iko wapi? Ndio hiyo. Ni baba yako anapiga. Hello baba Wanjiru. Oh, uko mzuri? Oh. Ile jacket ulibaia Wanjiru miezi 2 iliyopita leo ndio ameivaa na alisema ni kubwa. Oh, sawa. Na ujue Wanjiru ako na mimba. Eh, ako na mimba. Alienda zile dakika 2 zenye tuliedaga. Zile dakika 2 niliedaga choo nikakuja ndio ameenda. Asubuhi tu. Oh, sawa. Hello? Baba yako naye ananipigia na shilingi 2 na anasema anatoka off leo. Kwani anakuja bila pesa? Okay, mom, so umeambia baba niko na mimba ndio nini na sina. Eki mom, sijui unakaangaje kila saa maneno, kila siku maneno. Ai. Wacha hapo unanirushia mdomo. Nikiweza pata uko na mimba wewe unaenda kukaa kwa shushu yako gicagi. Ũgũthiĩ kũrĩmithia cũcũguo. Nipate uko nayo wewe. Unaweza enda kukaa huko, unaweza kulinda kuenda kulima huko. Na mimi ndio nimesema. Unarushia nani mdomo?